Asifiwe Yesu Kristo mpendwa. Huu ni ujumbe wa Bwana kupitia mtumishi wake Mama Mary Elisha kwa jumuiya ya Heartdwellers wa tarehe 30 Juni mwaka 2022. Umetafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Habari ndugu na dada na familia ya Heartdwellers. Nilikuwa na wasiwasi sana juu ya mambo mengi, kwa hiyo nilikuja mbele za Bwana nikisema, siku njema Bwana wangu. Ninasikitika sana kwamba nimekuwa na wasiwasi siku chache zilizopita. Yesu, ningependa kusikia kutoka moyoni mwako. Mawazo mengi yananijia. Ningependa nifanye nini na nini kiko moyoni mwako Bwana? Yesu alianza, weka macho ya moyo wako thabiti kwangu mpendwa. Usiangalie tena nyuma kwa ulimwengu au kwa wengine au hata siku zijazo. Hujui ni nini kiko mbele yako na jinsi ninavyotamani kufanya mambo. Kwa hivyo husababisha wasiwasi na wasiwasi zaidi unapoangalia mbele, karibu kujua nitafanya nini. Unapaswa kujua kufikia sasa huwezi kunifahamu hata kidogo. Siwaachi tu adui zangu, bali hata watumishi wangu wameshangaa kwa yale ninayofanya. Ambapo adui zangu wameacha na kukata tamaa, kuvunjika moyo na hofu, ninawaacha utumishi wangu katika furaha, kwa ujasiri na kwa heshima yenye hofu. Nitakuacha ukiwa na mshangao. Mwanangu, niamini kwa hilo. Lakini acha kujaribu kunifikiria mimi na kila kitu kingine, sawa? Ndiyo Bwana, ninahitaji msaada wako kwa hilo tafadhali. Niko hapa kusaidia. Jambo moja kwa wakati, mpendwa. Jambo moja baada ya jingine. Kwa hiyo, kuhusu Derek, nilikuambia kuwa ninawaleta wawili pamoja. Usifadhaike kwa jinsi inavyoonekana au mambo yanavyosema. Kuna kazi nzito inayoendelea moyoni mwake na pia anajaribu kuelewa hisia zake na kujaribu kufikiria siku zijazo na wewe pia. Kweli ninyi wawili ni jozi. Bwana, sisi ni wasumbufu. Mara kwa mara akitabasamu. Unajua ninakutania. Ni furaha kuona utimilivu wa ahadi hii na utimilivu wa mapenzi yangu kutimia. Mimi pia nimesubiri wakati huu. Nilijua misalaba na majaribu mazito yanawangojea ninyi wawili, na nilijua bonde refu ambalo mngepita, lakini pia nilijua ingefaa sana kuwa na mimi kukaa ndani yenu nyote wawili, nikipenda ndani yenu na kuishi ndani yenu wawili, ili kuwagusa wengi sana. Sisi Baba, mimi na Roho Mtakatifu tumengojea hili na tunasubiri kwa hamu, furaha na tabasamu nyingi nyote mtaleta kwa watu wengine, kwa familia zenu na kwa wengi na kwetu. Amini mchakato tu mpendwa. Na sasa ni wakati wa kusonga mbele na pendekezo nililokupa. Kifuniko chako kitathibitisha hakuna haja ya kuogopa kama anavyotumia. Maombi mengi yatahitajika kwa mchakato huu. Na hapa Yesu alikuwa anazungumza kuhusu Derek kuomba visa.
Nataka ahisi maoni na mapendekezo yake yanathaminiwa. Sasa unajua kwamba moja ya misalaba chungu zaidi ambayo alilazimika kubeba katika uhusiano wako ilikuwa kuhisi kana kwamba hasikiki na mashetani walikuwa katika kupotosha na kumwongoza kinyume. Lakini Bwana, inaonekana hatuko kwenye ukurasa mmoja kuhusu mambo mengi na sina uhakika kwa nini huthibitishi unachoniambia. Je, unaweza kutusaidia kupata ukurasa mmoja? Ninahisi kuwa na hatia ikiwa nitaenda kinyume na kitu ambacho unaniambia nifanye. Vema mpendwa, yote ni sehemu ya mchakato. Ipe neema muda wa kufanya kazi na neema inafanya kazi sasa hivi. Usije ukaonekana kwamba unamlazimisha na una uhakika na kila jambo. Mruhusu pia anitafute mimi. Pia kuwa na amani na mambo unayosema. Kuwa mpole kuhusu hilo na kupendekeza kwa mambo ninayokuambia badala ya kusema nimekutuma umwambie. Toa tu mapendekezo kwa upendo, nitafanya kazi kupitia hiyo. Hivi karibuni atakuja kuona kwamba nimekuwa nikikuongoza muda wote na yeye pia. Sawa Bwana, asante kwa hekima yako. Yesu aliendelea. Kuhusu Heartdwellers, huu ni msimu mzuri na mtukufu kwa kundi hili dogo ninalolipanua. Najua umeumizwa na maneno yaliyosemwa na kutokamilika kwako kuonyeshwa wazi, lakini kuna mengi zaidi unaweza kufanya, mpendwa, kwa huduma hii. Nimekufundisha vizuri na umeijenga fremu ya Heartdwellers Ghana vizuri sana kwa msaada wangu, na sasa nataka umsaidie Mama Elizabeth kufanya vivyo hivyo kwa Heartdwellers na huduma nyingine zote. Kuna mambo mengi sana umejifunza kutokana na kushindwa na uzoefu wako ambayo yatakuwa hazina za dhahabu za hekima kwa wale ninaowaita kuinuka na kuongoza huduma maalum za Heartdwellers katika nchi mbalimbali. Sasa ndio wakati wengi watainuliwa kama waangalizi ili waweze kuwaweka wakfu makasisi wengine na huduma zao nyingi zitastawi, kwa kuwa nina mambo makubwa zaidi ninayowawekea wote kando na huduma za mtandaoni. Ninakusudia kujenga makimbilio mengi ulimwenguni kote kupitia Heartdwellers. Mengi yatakuwa madogo kama miji midogo ya familia zinazoishi pamoja. Wengine watakuwa jamii kubwa. Lakini yote haya ni matayarisho, si tu kwa ajili ya kurudi kwangu, bali mahali, kimbilio salama, kimbilio la dhiki inayokuja. Peana hii kwenye kifuniko chako na ufanye kazi na Mama Elizabeth. Hekima zaidi itatolewa na msaada zaidi uko njiani kwa ajili yenu nyote. Kuna roho nyingi ninazolea katika familia hii ndogo na roho ambazo mioyo yao imeguswa kuondoka duniani, kuacha mambo yote na kunifuata. Endelea kuombea miito, watakuja. Ujumbe kuhusu maisha haya yanamaanisha nini na dhabihu na thawabu ya kutafuta lulu kuu ya thamani kubwa pia haingekuwa mbaya, mpendwa. Nataka uliweke hilo pamoja. Itachochea mioyo ya wengi kuja na kunifuata katika maisha ya maombi na ukaribu. Wana Heartdwellers wapendwa, Kipindi hiki kirefu cha mateso na maombezi hakijapita bila kutambuliwa. Nilitaja kwamba huu ulikuwa mwaka wa neema kwa maharusi wangu wote. Nimeona kujitolea kwa wengi kwa huduma hii na kwa chaneli hii kama ulivyotoa kwa michango na maneno ya kutia moyo na maombi. Wengi wenu mmeacha huduma zenu ili kusaidia kuwajenga Heartdwellers na kutoa bila kutambua. Ilikuwa ni maandalizi kwangu mimi kuwainua ninyi kuongoza pia. Kiongozi bora ni yule anayefuata kwa uaminifu, na wengi wenu mnayo. Msiogope, nifuateni mimi sasa hadi kwenye nchi ninayowaitia. Eneo jipya, karama mpya na uongozi mpya. Kama vile mimi kichwa chako na mchungaji wako, nitakuwa nikikuongoza kama moyo wako ukiwashwa moto na upendo wa kimungu. Sasa inakuwa taa ya kuweka mioyo ya kondoo wengi zaidi ambao nitakuita kuwachunga. Heartdwellers, ninyi ni mboni ya jicho langu ndogo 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 isiyo na maana sana machoni pa ulimwengu, lakini nitawatumia ninyi Kuufikia Ulimwengu. Huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu.